Spiriti, Kitundu spiriti, Bikachala spiriti, Nyambanchumari spiriti, Kipala spiriti, Wauni spiriti, wote shishi spiriti, ai spiriti. Kumbe yule mkaka ndo anajua kuimba hivi jamani. Ah, huyu atanifanya mimi kila siku nije club. Kila siku nitakuja klabu kwa ajili yake. Yaani mimi nahangaika namtafuta bwana wangu kapotea, alafu kipara yupo huko anaenjoy na wanawake wengine. Ina maana huyu baba alikuja tu kunifukuzia mwanaume nyumbani kwangu. Alikuja kunifukuzia bwana wangu nyumbani. Zima mziki! Nimesema zima mziki! Jamani, mnazimaje mziki kizembe
Anazima
Anazimaje mziki kiolela hivi?
hivyo?
eti kambiwa yule
Asa mtu mmoja
Yaani
anakwambiaje mziki usizimwe.
tu kaje na stress zake hapa bana, anaambia mzime mziki, mnazima kweli?
Washa mziki huo bwana wewe.
Bwana, hebu tuashie mziki huko. Washa mziki.
Alafu DJ, zingatia vibe la wateja. Sio mtu tu from nowhere anakuja na kwambia zima mziki, unazima. Tunatumia hela zetu juu hapa.
Sio makaratasi haya.
Tunatumia hela zetu DJ, washa mziki huo.
Kitundu spiriti, Bikachala spiriti, Nyambanchumari spiriti, Kipala spiriti, Wauni spiriti, wote shishi spiriti. Oi, oya DJ, nimekwambia zima
Ai spiriti. Nini jamani huyu?
Kumbe yule mkaka
Mwambie
mziki.
ndo anajua kuimba hivi jamani.
unatupigia kelele, ondoka bwana.
Zima mziki.
Ah, DJ vipi tena unazima mziki wa nini jamani wa DJ?
Yaani serious anatuzimia mziki kwa sababu ya Bikachala.
Unafukuza wateja.
Wewe tunapangiwa kwenye fedha.
Sisi tunatumia hela zetu. Ni upuuzi.
Anazingua sana kwa kweli.
Pesa jamani, tunakunywa kwa raha zetu.
Mimi sijapenda. Haiwezekani mziki uzimwe tu bila sababu yoyote. Kwani huyu bibi ana shida gani?
Hana issue.
Wewe una shida gani hapa baba bwana wewe?
Ondoka bwana.
Tupishe, sisi tunatumia fedha zetu hapa.
Tunatumia pesa.
Mnatumia pesa zenu kwa bia gani bwana? Bia zenyewe hizo za 2500.
Hizo sasa dharau.
Dharau.
Sikilizeni nyie, haiwezekani mimi nateseka na mapenzi, namtafuta mwanaume wangu kila kona ya mtaa simpati, halafu nyie mna enjoy tu huku mnakula bata.
Sasa hizo shida zako unatuletea sisi.
Shida zako hizo bibi.
Kama ni mateso ya kwetu wote, washenzi wakubwa, hauwashwi mziki hapa.
DJ washa mziki, mimi ndo nimesema.
Kipara, wewe kipara, halafu ndo usiongee kabisa, ukae kimya.
Ishu.
Ukae kimya kwa sababu wewe ulikuja nyumbani kwangu kwa nia ya kumfukuza mme wangu. Ulinifukuzia kidume changu cha mbegu. Jana mume langu sasa hivi silioni.
Sasa hizi shida zako binafsi
Chizi
Hivi
wewe.
kweli huyu bibi.
kumbe huyu bibi ana kabwegele. Sasa matatizo ya ndoa yake si yanatuhusu nini? Sisi hayatuhusu, atuache tuenjoy kwa raha zetu.
Ache Bikachala, ungetuacha kidogo kwa kweli, sisi tuko bize. Kwa sababu hata sisi unatuona hapa tumekimbia matatizo kede kede majumbani kwetu. Hatujafata shida hapa. We are coming here to escape from the reality. Kuna matatizo kibao, kwa hiyo tunaomba utuache kidogo bwana. Ondoka hapo. Bikachala, ondoka.
Sitoki. Kwanza unanifukuza hapa baa kama nani? Unanifukuza hapa baa kama nani we kipara? Kwa pesa gani uliokuwa nayo? Umeweka upara tu kama kigae. Alafu sikiliza nikwambie, ushatangaza vita na mimi. Haiwezekani mimi nikupeleke nyumbani kwangu. Kazi huwezi, mwanaume legelege, mpwapwapwa pwi, huna lolote. Mume wangu amekimbia kwa ajili yako. Ameondoka mume wangu, nimemfukuza kwa ajili yako, kumbe mwanaume mwenyewe huna lolote. Kigangwa kabisa wewe. Kishongoli, kishongoli mdende.
Halo Bikachala, naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane wewe mwanamke. Mimi nakuheshimu sana. Sitaki tudhalilishane mbele ya halaiki.
Udhalilishane na nani? Nikudhalilishe wewe au tudhalilishane? Na kudhalilisha wewe na Solo, mshenzi mkubwa wewe. Umenikela sana wewe mwanaume. Jamani, tangazo tangazo. Na Soro kipala ngoto, mtu wa kimoja chali.
Ha, jamani, hizi dharau.
Mtu akimoja chai.
We nawe na Soro kipenzi changu, ndio ukome kufakamia wanawake. Umeona sasa, anakudhalilisha huyu bibi. Nisafishe basi Kidawa, mwambie kwamba huyu mwanaume nilijali na Soro nilijali kupitiliza, mimi ananipaga vitu moto moto. Yaani mimi namtafuta mwanaume wangu Kitundu simpati, halafu jitu ambalo limesababisha mume wangu akapotea akaondoka nyumbani lipo huku lina enjoy na wanawake wengine. Na Soro kimoja chali huyo.
Jamani.
Hasa kimoja chali kwako wewe. Muulize Kidawa ninavyomtembezeaga mjeledi. Kidawa sasa ndio mwambie.
Na Soro kiparangoto kimoja chali huyo.
We bibi wewe, kimoja chali kwako wewe. Huku kwangu anatembeza ukuni kama amechanganikiwa vile. Yaani kama mwenda wazimu.
Yupo vizuri, uongo wivu tu umekujaa.
Kimoja chali labda bibi yake. Aha, sikia. Sikia, mademu wote mliopo mundani, sura mbaya, hamna mvuto, pesa hamna, ndio maana midomo yenu mieusi kama lipsi za sokwe.
We bibi wewe, ngoja nije nikupasue mimi.
Anasemaje? Mwacheni aje. Njoo nikuonyeshe cha mtema kuni.
Nakuja.
Lucy, tulia, hebu achana naye.
Ngoja nimuonyeshe.
Achana naye Lucy.
Sogea nikuonyeshe.
We binti umetumwa, unanipiga mimi, unanijua vizuri? Na kuuliza unanipiga mimi, unanijua vizuri wewe? Ui, ana mkono wa mwanaume huyu. Ah, jike shupa. Ko, vipi mwanangu Mwantumu? Mbona umefunga kibwebwe? Umependeza, unang'ara ng'are. Unakwenda wapi usiku huu mwanangu? Namtafuta Bi Kachala popote alipo, kwa sababu hizi ni dharau mama. Haiwezekani. Yaani mtu anakuja hadi nyumbani kwetu. Anakuja hadi nyumbani kwetu anamuulizia Kitundu. Yaani hajui ni kitu gani ambacho unapitia. Ni maumivu gani ambayo unayapitia moyoni. Alafu anakuja tu kizembe kizembe, eti Kitundu hamjamuona. Kwa Bi Kachala usiende mwanangu, usikanyage. Atakwenda kukufyatika bisibisi za kwenye makalio dakika 3 nyingi. Usikanyage. Ye mwenyewe kaondoka hapa amefula. Amefula kweli kweli. Ile mitusi tulompa inamtosha. Inamtosha mwanangu. Haji kukanyaga tena hapa nyumbani kwetu. Kama una nguvu, unajikubali, uko powerful, tumia hizo nguvu zako, mtafute babako arudi hapa nyumbani. Saa 5 hii mwanangu, babako hajarudi tu hapa nyumbani. Mtafute yule baba wewe. Ah, yani hapo tu ndo tunakosana mama. Yani mimi napambania penzi langu na wewe kumbe unapalilia la kwako. Mimi nimtafute mzee Zumbe saizi usiku, babu mzima na akili zake timamu, atafutwe. Atafutwe na kigorimwali kama mimi. Kwa nini asirudi mwenyewe nyumbani? Wewe sikiliza mama, huyu atakuwa amejiongeza. Amejiongeza mwenzako. Mayo, yani ukisema hivyo mwanangu, mimi moyo wangu huku unantiririka. Unantiririka, tiriririka. Moyo unantiririka. Tiriririka. Unajua ni jinsi gani ninavyompenda baba yako. Yani sitaki hilo jambo litokee. Yani ni kama kuchelewa nyumbani, ni bora achelewe kwenye vilabu vya pombe, ila kama yuko na mchepuko. Ayayayayaya, toba la suli. Mizuka ya bure tu hiyo mama, ushaibiwa. We imagine saizi saa 5 mwanaume bado hajarudi nyumbani. Na usisingizie pombe, yule pombe hanywi. Hanywi pombe, alishachaga toka 2000. Sidhani kama ataweza kurudia tena kunywa pombe. Hawezi. Yani piga ua galagaza, mzee Zumbe atakuwa kapata mchepuko leo. Usiseme hivyo Mwantumu, unataka kunichalula. Unataka kunichalula masheta yangu mimi. Hebu nenda toka, naomba utoke. Toka nenda kamtafute baba yako sasa hivi arudi nyumbani. Mama, sio shida zangu. Hiyo ni kazi yako wewe mwenyewe. Nenda kamtafute mwanaume wako arudi nyumbani. Mimi natoka hapa naenda kumtafuta mme wangu. Kama leo ametoka kwa Bi Kachala, najua atakuwa mtaani. Sasa naenda kumtafuta Kitundu hadi kuchele. Huyo Zumbe utamtafuta mwenyewe. Kwa heri. Mwantumu mwanangu.
Niache kesho mama.
Ashinale binti wa motomoto na baridi hili utanimaliza mie weye.
Na leo nimejipanga kukupa vitu we babu ambavyo Bimlole hajawahi kukupatia toka ujuane naye.
Narudi asubuhi, na kama ukinshikilia vizuri, ukanshikilia kabisa vile ninavyotaka mie. Kule sirudi. Sirudi walahi nakwambia.
Basi baba, kaa kwa kutulia. Niachie mimi hiyo kazi. Karibu kitandani basi.
Lakini mbona nasikia harufu ya kwapa la jana mume? Nisije nikafanywa filangoto we binti we. Uko peke yako kweli humu ndani?
Hakuna bwana mzee Zumbe, hebu acha uoga. Mimi niko peke yangu. Alafu na kile kibenten changu ambacho ni Shemtoi. Sasa hivi kipo klabu kinaluka magoma tu, kinaimba imba huko Singeli. Hawezi kurudi saa hizi. Yule hadi kesho, na nilishamfukuza hapa nyumbani kwangu. Hawezi kuja. Usiwe na wasiwasi mzee Zumbe. Hebu Saula basi njoo kitandani tupumzike.
Wasiwasi wangu kwapa hilo binti linalonuka. Alafu laonekana bichi si la muda mrefu kulikuwa na jana mume humu ndani eh?
Jamani, pua zako tu hizo mzee Zumbe zinanusa vibaya. Mimi leo sijakutana na mwanaume yoyote zaidi yako. Yaani muda ule tunakutana njiani, nilikuwa namsindikiza shoga yangu Lucy. Ndo alinitembelea hapa nyumbani. Bahati nzuri nikakuona nikakuleta hapa nyumbani. Sijakutana na mwanaume mwingine yoyote. Ni wewe tu mzee Zumbe. Hebu acha uoga bana.
Alo Stella, usije ukatupanga kama mafungu ya nyanya. Mie mwenzako napenda nipate binti wa peke yangu. Ndio maana ule wimbo naupenda sana ule wa peke yangu huyo, wa peke yangu huyo, wa peke yangu huyo. Napenda sana wa peke yangu mie.
Jamani, basi ndo mimi hapa wa peke yako Zumbe.
Stella. Shoga yangu Stella.
We nani?
Mwantumu, nifungulie mlango.
Mwantumu?